Chaneli yetu pendwa ya Mfilinge Stories TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video. Asante.
Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi nzuri inaitwa Yatima Mimi iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763 028 769 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo uvumilivu ulikuwa umemshinda Nasra mara baada ya kuona watoto wenzake walikuwa wamevaa sare za shule wanakwenda shuleni. Aliumia kweli kweli na kuanza kulia mpaka mtoto mmoja alianza kumshangaa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 9. Alianza kulia mpaka mtoto mmoja alianza kumshangaa. Hasa mbona huyu analia? Alikuwa anajiuliza swali yule mtoto, na huku alikuwa anazidi kutembea ambapo majibu yake alikuwa amekosa kabisa. Siku baba akirudi nitamwambia kuna mtoto mdogo kama mimi huwa analia. Alijisemea tu vile moyoni yule mtoto. E Mungu wangu, nilikosa kitu gani mimi? Watoto wenzangu wanakwenda shule, mimi nafanya kazi ya kuchota maji tu. Naomba nione huruma Mungu wangu. Alikuwa anaomba vile mtoto Nasra, na huko machozi alikuwa anazidi kumtoka. Alipokaribia kufika getini alifuta machozi. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia sauti ya Dora ilikuwa naimba kutokea mle ndani wimbo wa Zuchu Sukari. Aliingia ndani kama kawaida, akamimina maji kwenye pipa na kurudi tena nyumbani kwa Melina. Akiwa njiani alitoa machozi na alipokuwa anakaribia getini aliyafuta mpaka inafika saa 1:30. Tayari alikuwa ameshajaza pipa 8 za maji. Zilikuwa zimebaki pipa 2 tu, na muda ule zilikuwa zimebaki dakika 30 tu na sekunde 3 itimie muda ambao alikuwa amepangiwa na Madam Nuru. Hakuwa amefurahia kabisa kukaribia kumaliza kazi kwa sababu bado alikuwa na maumivu katika mkono wake wa kushoto. Mkono huu ulikuwa umevimba sana kutokana na kidonda, lakini pia kutokana na kazi ngumu ambayo alikuwa anafanya. Dawa ambazo alikuwa amepewa alishindwa kabisa kunywa kwa sababu sehemu ambapo alikuwa amezificha Madam Nuru alikuwa amepaki gari lake. Alijikaza vile vile tu na huku alikuwa anazidi kumwomba Mungu wake ampunguzie maumivu. Sekunde dakika zilizidi kwenda mbele na tayari zilikuwa zimebaki ndoo 2 pipa la mwisho lijae. Alikwenda kuchota akarudi, akaenda tena mara ya mwisho na kurudi. Wakati anakwenda huko nyuma, Madam Nuru alitoa pampu ya umeme akaunganisha mipira ya maji ambayo hii ilikuwa inapeleka juu kwenye simu tanki. Sasha, washa hiyo switch ya pampu hapo, aliambiwa vile Sasha na mama yake. Sawa mama, basi subiri kidogo na vaa nguo. Fanya haraka binti yangu basi. Sawa mama. Sasha alivaa nguo zake haraka haraka na kisha kuingia store. Aliwasha switch ya pampu. Mara baada ya hapo akatoka nje alikokuwa mama yake. Mama, tayari nimeshaiwasha. Nimeona tayari binti yangu. Sawa mama, basi mimi narudi zangu ndani. Nenda ukachinje kuku 6 baadaye tuna mgeni, sawa? Madam alimwambia vile mtoto wake. Sawa mama, lakini namwambia na Dora pia, peke yangu sitaweza. Mwambie na Dora pia, mfanye haraka sawa? Sasha aliingia ndani, alikwenda chumbani kwa Dora na akamwambia kwamba mama yao amesema kwamba wachinje kuku. Dora hakubisha, aliinuka na wote kwa pamoja alikwenda jikoni kwa ajili ya kushughulikia hizo kuku. Madam Nuru kule nje alipandisha maji juu ya simtenki kwa dakika 5 tu. Alipomaliza aliingia ndani na kuzima ile switch ya pampu ikazima. Yote hayo alikuwa amefanya ili kusudi tu kumkomoa mtoto Nasra, ili kusudi aanze upya kabisa kujaza maji kwenye zile pipa zote 10. Mtoto Nasra alifika nyumbani kwa Melina akachota maji, akaanza kurudi nyumbani. Alipofika alitoa ile ndoo na kuweka chini akijua ndio ilikuwa ni ndoo yake ya mwisho. Asante sana Mungu, nimemaliza. Na tena nimemaliza ndani ya muda ambao amesema. Alikuwa anazungumza vile Nasra na huko alikuwa anakwenda badani kwake kupumzika. Alipofika alilala kwenye mkeka na kutokana na uchovu ambao alikuwa nao, usingizi ukamchukua pale pale. Mara baada ya masaa 3, Madam Nuru alitoka nje kuangalia maji kama yalikuwa yameongezeka. Huyo mbwa ananitania mimi. We Nasra, uko wapi we mbwa?
Alizungumza vile kwa ukali kweli kweli na huku alikuwa anaita. Tayari Nasra alikuwa yuko usingizini. Hiyo sauti ya madamu iliishia kumwamsha mumewe. Aliita mara mbili, matokeo yakawa ni yale yale, hamna ambaye alikuwa anaitika. Huyu bado atakuwa yupo kwa Melina huyu. Wacha niende huko huko nikamuonyeshe. Alizungumza vile madamu na huku alikuwa anaelekea getini. Alitoka nje ya geti na kwenda kwa shoga yake Melina Fulafula kumwangalia huyo Nasra. Alitumia dakika 3 mpaka kufika pale kwa shoga yake. We Jamila, vipi huyo mbwa anaichota maji yupo wapi hapa? Aliulizwa vile mtoto Jamila na Madam Nuru. Ametoka muda mrefu tu, mbona na ndoo ya maji? Alijibu vile mtoto Jamila. Mara baada ya kuambiwa hivyo, moja kwa moja sasa alipata jibu kwamba yupo bandani. Na bosi wako yuko wapi? Yuko ndani. Madam Nuru aliingia ndani kwa shoga yake Melina. Walisalimiana na kupiga stori za hapa na pale na kisha akaaga na kurudi kwake. Alipofika moja kwa moja sasa alikwenda bandani kwa Nasra akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Alimkuta alikuwa amelala na paka wake. Na kumbe umekuja kulala badala ya kuendelea kufanya kazi, sio? Sasa subiri nikuonyeshe. Alizungumza vile Madam Nuru na huku alikuwa anakwenda store ya vifaa vya magari. Mara baada ya kufika alichukua gari la mafuta na kiberiti, akarudi tena pale bandani kwa Nasra. Alimwagia mafuta aina ya petroli mwili mzima. Siwezi kuishi na mtu mvivu mimi hata siku moja. Kawasalimie peponi. Alizungumza vile madam na huku alikuwa anachukua njiti za kiberiti amwashe mtoto Nasra. Mungu washa aitwe Mungu tu. Ile tu anawasha, alishangaa alikuwa anashikwa mkono na mumewe. Alikaripiwa pale pale kwa sauti kali mpaka aliogopa kweli kweli Madam Nuru. Unataka ufanye kitu gani mke wangu? Yaani kilema ulichompatia mtoto wa watu umeona kwamba hakitoshi, unataka umuue kabisa? Amekukosea nini mtoto kama huyu jamani? Endelea kuzungumza tu na ukimaliza utaniambia. Alizungumza vile Madam Nuru na huku alikuwa na mnyute mumewe. Mke wangu, hichi ambacho nataka kufanya sio kitu kizuri kabisa. Huyu mtoto ni yatima, hebu muonee huruma. Vipi angekuwa ni binti yako anafanyiwa na watu hivi? Mumewe alikuwa anazidi kuzungumza vile. Umemaliza kuzungumza sio? Aliuliza vile madam kwa sauti ya ukali mpaka Nasra aliamka na kujikuta alikuwa amelowana mafuta mwili mzima. Halafu alimkuta bosi wake Madam Nuru na mumewe walikuwa wanabishana. Alijua kabisa kwamba tayari alikuwa amelikoroga, walikuwa wanataka wamchome moto. Mara baada ya kuona Madam Nuru alikuwa ameshika kiberiti na mwili ulikuwa unanukia petroli. We mbwa, lala hivyo hivyo tu, aliambiwa vile Nasra na madamu wake. Nasra alikaa kimya tu na huku mkojo ulikuwa unamshuka. Ukweli kifo alikuwa anakiogopa mno. Mke wangu anakuambia kabisa kwamba kama ukimchoma huyo mtoto moto, mimi naondoka hapa nyumbani, ubaki na wanao, siwezi kabisa kuishi na mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Mumewe aliamua kumchana ukweli mke wake. Moyoni alikuwa anajisemea liwalo na liwetu. Tabia za mke wake sio siri, alikuwa amezichoka. Mume wangu anaona sasa hivi umeanza kuota mapembe, si ndio? Niongeze na mkia kama ni hivyo. Au unatafuta kiki? Wala hujakosea kabisa. Na tena kwa pikipiki kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho kinafanya ujigambe mbele yangu wewe mwanaume? Ngozi yangu inatosha kabisa kujigamba. Kweli siku hii jamaa alikuwa amechukia kweli kweli. Alikuwa anamjibu mke wake majibu ya mkato vile ambavyo alikuwa anajisikia. Naona baba Sasha sasa unataka unipande kichwani, si ndio manake? Alizungumza vile Madam Nuru kwa ukali. Ni kama tu anavyonipanda wewe kichwani vile vile. Kwa taarifa yako saizi mimi niwe. Hata kabla hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza mwanaume huyu, alipigwa ngumi ya uso na mke wake pale pale. Ile tu anashangaa, alikula kichwa na kisha alianguka chini. Wewe unajifanya mwanaume, amka tuzichape sasa, pumbavu wewe. Na kulisha na kuvisha na kupatia kitumbua alafu naleta upumbavu hapa. Alikuwa anazungumza vile Madam Nuru na huku alikuwa anamfunga mumewe kamba miguuni. We mbwa una bahati sana, sasa hivi ungekuwa kuzimu wewe. Alizungumza vile kumwambia mtoto Nasra. Naomba nisamehe sana mkubwa. Nimekusamehe sasa, kajazi yale mapipa yote. Kufika saa 8 yawe yote yamejaa. Sawa? Sawa, lakini mbona nilikuwa nimejaza yote? Alizungumza vile Nasra. Sitaki kubishana, sawa? Nitabadilika sasa hivi. Alizungumza vile madam kiukali.
Nasra aliinuka na kwenda yalipo mapipa. Ni kweli aliona maji yalikuwa hamna. Alisikitika kweli kweli mtoto huyu. Alichukua ndoo na kisha kwenda nyumbani kwa Melina fulafula kuchota maji. Madam Nuru alivyomfunga mumewe aliingia ndani na huku alifungua kabati na kutoa dawa ambayo hii alishawahi kupewa na mganga wa kienyeji, yani Limbwata. Alichukua juisi na kisha kuichanganya ile dawa na kumpelekea mumewe na kumnywesha. Hayo yote alikuwa anayafanya kwa sababu alikuwa anampenda sana mumewe, hakuwa anataka kumpoteza kizembe. Mara baada ya kumnywesha alimfungua kamba, tayari dawa ilikuwa imeshaanza kufanya kazi. Vipi mume wangu, uko sawa? Alimuuliza pale mumewe. Nasikia maumivu kiasi mke wangu, alijibu vile mume wake kilimbwata limbwata tu. Ukweli alikuwa na maumivu makali, lakini ile dawa ambayo alikuwa amenyweshwa ilimfanya awe zuzu. Alikuwa anamwogopa kweli kweli mke wake, tofauti na mwanzo ambapo makali yalikuwa yamepungua. Pole sana mume wangu, basi twende ndani tukale. Sawa mke wangu, nishike mkono. Walishikana mkono na kisha kuingia ndani, huku walikula kalimati wakaingia bafuni kuoga. Mtoto Nasra alikuwa anazidi kuchota maji na huko maumivu ya mkono wake, njaa pamoja na mawazo vilikuwa vinamwandama. Alikuwa anavumilia tu na huku alikuwa anajifariji kwamba ipo siku isiyokuwa na jina, haya yote ambayo alikuwa anapitia basi yataisha. Mara baada ya masaa matatu alimaliza kujaza yale mapipa yote. Safari hii aliamua kwenda ndani kumwambia bosi wake kwamba alikuwa amemaliza. Alipoingia alikuta familia ya madamu ipo mezani inapata chakula pamoja na wale wageni. Mkubwa, nimeshamaliza kujaza yote, alizungumza vile Nasra na huku alikuwa anamwambia Madam Nuru. Vizuri sana, sasa chukua sufuria hilo hapo, kuna ukoko ule na utakula na paka wako. Hapo sasa Madam Nuru akajifanya mwema mbele ya hawa wageni ambao alikuwa nao mchana huu wa leo. Sio siri hata mumewe alifurahia, ingawa alikuwa amelimbwatika, lakini alisheka mpaka jino la mwisho lilipoonekana. Nasra alifurahia kweli kweli mara baada ya kuruhusiwa kula ukoko. 35% alifurahia. Alichukua ile sufuria iliyokuwa na ukoko na kisha akasali. Kabla ya kuanza kula, yeye alimpakulia kwanza paka wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri inaitwa Yatima Mimi. Mimi naitwa Felix Mwenda.